Hii ni Washington Bureau ya VOA kutoka hapa Washington DC, nalo jina langu Harrison Kamau. Swala kuu wiki hii linahusiana na mfumo wa upigaji kura hapa Marekani, ambapo majimbo kadhaa yamefanya zaidi ya marekebisho 30 ya upigaji kura tangu 2020, kuanzia utambulisho wa mpiga kura hadi kwenye masharti ya kupiga kura kwa njia ya barua pepe, maswala ambao yamezua utata kati ya Warepublican na Wademokrat kabla ya uchaguzi wa kitaifa wa katikati ya muhula utakaofanyika Novemba. Baadhi ya Warepublican ambao wanaonekana kufuata nyayo za rais wa zamani Donald Trump kwamba uchaguzi wa 2020 uliibwa, wanasema kwamba ni muhimu kufanya marekebisho ili kuhakikisha uchaguzi wenye hadhi. Baadhi ya Wademokrat hata hivyo wanasema kwamba marekebisho hayo yanalenga kufanya hali kuwa ngumu kwa wafuasi wa siku nyingi wa chama cha Democrat kupiga kura. Adija Riami anaisoma ripoti kamili.
Majimbo 10 tayari yamepitisha masharti makali kuwatambua wapiga kura tangu mwaka 2020 kulingana na kituo cha sheria na haki za upigaji kura cha Brennan ambacho hufuatilia sheria za upigaji kura kote nchini Marekani. Jimbo la Georgia kwa mfano linawataka wapiga kura ambao hawana leseni ya kuendesha gari au kitambulisho cha jimbo kuongeza kitambulisho kingine cha serikali ambacho huenda kisiwe na wengi. Hapo awali wapiga kura kama hao walikuwa wakitambulishwa kwa kulinganisha sahihi.
One year you'll have
Mwaka mmoja kuna kanuni tofauti, mwaka unaofuata kuna kanuni nyingine ambazo hazikuwepo hapo kabla. Ni lazima tuwaulize wanasiasa maswali haya: kwa nini mnafanya hivi? Ni lazima wawajibike. Kwa nini mnabadili mambo kila wakati? Kuna sababu ya kufanya hivyo kweli?
Sheria za Texas zinaruhusu wapiga kura kutumia aina tofauti za vitambulisho wakati wa kujiandikisha kupiga kura pamoja na kupiga kura kwa njia ya posta. Hata hivyo, kura yao inaharibika pale wanapotumia kitambulisho tofauti na kile kilichotumika wakati wa kujiandikisha. Wakati wa uchaguzi mdogo mwezi Machi jimboni Texas, maafisa wa uchaguzi walikataa kura moja kwa kila 8 zilizopigwa kwa njia ya posta kulingana na data kutoka ofisi ya waziri wa mambo ya nje wa jimbo. Kiwango hicho cha asilimia 12.4 kilizidi kile kilichokubaliwa Texas cha asilimia 0.8 ya kura za kupigwa kwa njia ya posta wakati wa uchaguzi wa rais wa mwaka 2020. Maafisa wanasema kwamba idadi hiyo imeongezeka kutokana na sheria mpya za upigaji kura zilizowekwa kulingana na ripoti kutoka katika jimbo la Texas. Wanaharakati wanaounga mkono marekebisho ya Georgia na Texas wanasema kwamba ni muhimu ili kuhakikisha kwamba wapiga kura wanaoshiriki ni wale waliosajiliwa, wakisema kwamba utafiti uliofanywa unaonyesha kwamba sheria mpya hazijaathiri idadi ya wapiga kura. Hata hivyo, wanaopinga wanasema kwamba hakuna haja ya kuwa na sheria kali za kujitambulisha kwa kuwa udanganyifu wa kura ni nadra sana, wakisema kwamba utafiti uliofanywa kwenye majimbo kama North Carolina umeonyesha kwamba marekebisho ya sheria za upigaji kura yalipelekea upungufu wa wapiga kura wasio wazungu.
Because Georgia is America's newest battleground state.
Kwa kuwa Georgia ndilo jimbo la karibuni zaidi lenye ushindani mkali hapa Marekani na pia lisilotabirika, tumeona jaribio la watu fulani la kuendelea kushikilia madaraka kwa kila njia, licha ya idadi ya wafuasi wao kuendelea kupungua. Idadi ya watu wanaokubaliana na sera za waconservative wa Republican inaendelea kupungua, na namna pekee kwao kubaki madarakani ni kudanganya. Namna wanavyotekeleza hilo, kando na kutuua, ni kuhakikisha wanawatenganisha watu na hasa watu weusi pamoja na wale wasio wazungu.
Sheria za upigaji kura kwa njia ya posta ni zenye kutatanisha na hasa hapa Marekani. Ni mataifa 11 pekee kote ulimwenguni ambayo hayahitaji wapiga kura kutoa sababu ya kupiga kura kwa njia ya posta kulingana na kituo cha kimataifa cha demokrasia na msaada wa upigaji kura cha IDEA chenye makao yake mjini Stockholm nchini Sweden. Theluthi mbili ya majimbo ya Marekani yapo kwenye kundi hilo. Tangu mwaka 2020 majimbo 18 yamepitisha sheria ambazo zimefanya hali kuwa ngumu kwa wapiga kura kujiandikisha kupiga kura pamoja na kupiga kura kwa njia ya posta kulingana na kituo cha Brennan.
It's disappointing.
Inahuzunisha kuona vile sheria zinavyobadilika, kwa kuwa ni kama hazijathibitishwa kulingana na tunavyoshuhudia miongoni mwa umma. Inahuzunisha sana kujikuta hapa tulipo. Nafikiri ni vyema kujitokeza na kupiga kura.
Kinyume na mataifa mengi ya kidemokrasia, Marekani haina uandikishaji wa lazima wa wapiga kura kupitia mfumo uliounganishwa kitaifa. Kutokana na hilo, majimbo ni lazima yatathmini orodha za wapiga kura mara kwa mara ili kuhakikisha zinaendana na wakati uliopo. Khadija Riami, VOA, Washington.
Asante sana Khadija Riami kwa ripoti hiyo. Hapo ndipo tunafika mwisho wa Washington Bureau wiki hii, nalo jina langu ni Harrison Kamau.